Taladoshka itaparadosh. Thank you Jesus, thank you Jesus. Lalushka ina paradosha. Masataladoshka itaparadosh. In the name of Jesus. God, thank you for this opportunity. Asante Bwana Yesu kwa nafasi umenipa tena wakati mwingine kukaa na familia hii e Bwana, katika jina la Yesu, kutoka kaskazini, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, magharibi na mashariki na kona za dunia, ambako Bwana mwainua watu waume kwa wake kwa ajili ya kusikia kitu Bwana unataka niseme na watu wako siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nalibariki jina lako Mungu kwa uaminifu wako. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya kila mtu anasikia. Wape na kuelewa yale tutakayokuwa tukizungumza mahali hapa, e Bwana. Mungu Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, usimwache hata mmoja akakosa kupata kitu kitakachobadilisha maisha yake na kuyafanya kuwa bora zaidi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninaomba, nami nimeamini umetenda kitu katika maisha ya mtu. My friends, nataka kusema na wewe, nataka kuzungumza na wewe kitu kwa kifupi sana, kwa muda wa dakika chache sana katika platform hizi. Nataka kuwa kila siku tunazungumza na wewe katika platform hii Mungu ametupa, na naomba usiache kufuatilia kila leo, sikiliza. Kuna kitu Mungu atakuwa anawekeza katika maisha yako ambacho hakitakuwa cha kupoteza muda, isipokuwa kitaboresha maisha yako na kukubariki sana kwa jina la Yesu. Nataka kushare na wewe ujumbe wa mzuri Bwana ameweka moyoni mwangu kushare na wewe siku ya leo. Ni muhimu sana na kuna kitu kitaongezeka katika maisha yako. Ukienda katika kitabu cha Mithali, tasoma katika version mbalimbali, lakini nataka nikuoneshe vitu vya msingi ambavyo vitakuwa vya msingi kwako na maisha yako hayatakuwa kawaida. Mithali 22 mstari wa 29. Maandiko yanasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Manake, je, unamwona mtu? Kabla ya kumwona mtu, je, wewe binafsi unajiona kuwa ni miongoni mwa watu wenye bidii katika kazi yako? Ni kazi gani uko nayo? Hii ni mambo ya msingi unatakiwa kuyafahamu katika kuja kwako duniani. Be specific if for sure, kutoka ndani ya moyo wako. Ni kazi gani ambayo ni ya kwako na unajua hii ndio yangu natakiwa kufanya? Na bidii je, ipo katika kazi yako unaoifanya? Maanake jambo moja kuwa na kazi ya kufanya, lakini jambo la pili na la muhimu sana ni kwamba je, una bidii katika ile kazi unaoifanya? Ndipo maandiko yanasema sasa kwamba umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake, kwa maana kwamba kuna mtu ambaye ana kazi na kuna mtu ambaye hajui kazi ya kufanya ni nini, anaitafuta kazi bado, anajaribu kujua nini nitafanya katika maisha yangu ambao ni kazi ambayo anatakiwa kufanya. Maana wanasema, je, sasa umemwona mtu mwenye bidii katika kazi? Huyo ameshapiga hatua ya kujua nini anatakiwa kufanya, anaifahamu kazi yake na anakuwa na bidii katika kazi yake. Sijui nazungumza na nani, lakini fahamu kwamba je, umemwona mtu mwenye bidii? Kabla ya kumuona mtu, je, wewe binafsi unajiona kwamba ni mtu mwenye bidii katika kazi ambayo Mungu amekupa kuifanya ulipokuja hapa duniani? Kwa sababu siku zote wanaambia watu wewe ni project ya Mungu ambao Mungu amekuamini. Hata dunia nzima ikisema haiamini kwamba unaweza kufanya kitu, lazima ujipige kifua useme Mungu ameruhusu, Mungu ana makusudi na mimi mema, Mungu ananiwazia mema, Mungu anakusudia nifanye kitu katika ulimwengu ambao kutakwenda kusababisha mtu fulani apate kitu kutokea kwangu. I'm a fountain. Oh, hallelujah. I want to share with you this deep, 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 deep revelation ambazo zitakufanya utoke mahali fulani na uende ukawa mtu fulani ambaye adui hakutaka uwe katika platform hii. So umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake, anasema huyo hatasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Kwa lugha nyingine, kusimama mbele ya watu Wenye cheo lazima uwe na bidii katika kazi yako, lakini lazima uwe na kazi. Kwa jambo la kwanza, lazima uwe na kazi yako ambayo unaifanya kwa bidii, ndiyo itakupelekea kusimama mbele za watu wenye cheo. Kwa lugha nyingine, maanake mtu asiye na bidii katika kazi yake hawezi kusimama mbele za watu wenye cheo. Too bad. Yaani kuna mtu anaomba Mungu amweke akae katikati ya watu wenye cheo, lakini maandiko yanasema, je, umemwona mtu mwenye bidii? Atasimama mbele za watu wenye cheo. Mtu mwenye bidii. Diligence. Do you see people who are skillful? They will work for kings but not work for lower people. Watafanya kazi na wafalme na sio watu wasiokuwa wafalme. This is very important. See thou a man diligent in business, he shall stand before kings, he shall not stand before mere man. See a man diligent in business. Umemwona mtu yuko serious na business yake. Yesu alipokuja akasema, I have come to do the business of my father. That was his confession. Ndio kitu alikuwa anasema, I came to do the business of my father. What is your business? That is a question that I may ask. Hiyo ndo swali naweza nikakuuliza. Nini shughuli yako hapa duniani? Kile Mungu kaweka ndani yako kina impact kwa watu wangapi? Do you know yourself? Do you know how many people are supposed to reach? Kwa kile Mungu ameweka ndani yako. That's very important. Very important. OS utakuwa unaishia kufanya vitu ambavyo vinakufanya unadimba dimba au unacheza cheza kuna matope, lakini kumbe Mungu amekusudia ufikie mamilioni kwa maelfu ya watu wapokee ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yako. You are a project of God. God, before allowing you to come, kabla ya kuruhusu wewe uje, alikuwa amedesign project ambayo wewe unatakiwa ukaitimize duniani. Kuishi kwako ni kwa sababu kuna matumaini ya ile project inaweza ikafanya kazi. God has not done with you. Mungu hajamalizana na wewe. There is a hope for a tree katika jina la Yesu. Kuna matumaini kwa mti huu uliokatwa na kelele za dunia, uliokatwa na maneno ya watu, uliokatwa kwa kafara za maombi yao kwenye madhabahu za kipepo. Kuna matumaini kwa mti huu uliokatwa na kukataliwa, uliowekewa kila aina ya alama ya kwamba hautanyanyuka tena na kuota. Biblia inasema kunao matumaini kwa mti uliokatwa, utanyanyuka tena. The important thing ambao unatakiwa kufahamu mahali ulipo ni kwamba hakikisha you know what is your blueprints. Nini ambacho unatakiwa kufanya katika kuishi kwako. Know your blueprints. Don't copy and paste. Live your life. The life that was designed by God before the foundation of this world. Before God allowing you to come to this planet Earth. There is a purpose. There is a purpose. God. There is purpose in God. There is a purpose. Kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia wewe uende ukalitimize wapo duniani. Lile kusudi, je, unalifanya? That is a very important thing to note. Don't live like anyone. Live like somebody. Don't live like anybody. Live like somebody. Usiishi tu kama kila mtu. Ishi kama vile ambavyo Mungu anataka uishi. Know the picture of what God wants you to be. And when you know that picture, see what God wants you to do. Then push that vision. Make sure that vision come to pass. Trust you me, watu wote ambao wamefanikiwa, watu wote ambao wamelitenda lile kusudi la Mungu, vingi wanavyofanya sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya generation and generation and society na watu wanaozunguka wakapate kuwa kubenefit tokea kwao.
Kuna vitu lazima wavipokee toka kwa mtu ambaye ni lango linalofungua vitu vingi vipite kwao. What do you carry for other? Umebeba nini kwa ajili ya wengine? Umebeba nini kwa ajili ya jumuiya? Umebeba nini kwa ajili ya nchi? Umebeba nini kwa ajili ya dunia, Afrika? Umebeba nini? Know your purpose. Know your assignment and work diligent for that assignment you have. If you can be too skillful for that assignment that God has given you, do so. Persist. Do it again and again, again and again. Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara saba, lakini atanyanyuka. Rise up in the name of Jesus. That is my prayer. If you know what you are supposed to do, even if you fall 7 times, rise again in the name of Jesus. Inuka katika jina la Yesu na ufanye kile Mungu amesema unatakiwa kufanya. That is my prayer to you. Rise up and do what that God said you should do. Rise up and do it. When they say he is falling down, she is falling down, say grace will pick me up. Grace, grace, grace will pick you up. God loves you. Even if people hurt you, God loves you, and God cannot deny himself. Mungu hawezi kujikataa mwenyewe. God loves you and God will pick you up in the name of Jesus. Mungu atakuinua. Be diligent, persistent, force, push, resist to fail. Rise up from the dust. Come upstairs. Don't stay downstairs. Rise up. Your place is up there, not downstairs. Mahali pako ni juu, si chini. Usikae chini. Don't be comfortable. It's a dangerous zone in a comfortability. When you stay a place where you feel comfortable, is very dangerous place than any place. Anyone who succeed and he was a fighter. Anyone who succeed was a fighter. They don't stay comfortable. Any place, mahali popote you feel too comfortable is a very dangerous zone. Think twice. Think twice. Think twice when you feel too comfortable in life. Push the agenda of God that is in you. Have you seen a man? Have you seen a man? Have you ever seen a man? If we say, have you seen? We should say, have we seen a man that is listening? Je, tumemwona mtu? Na yule mtu ambaye tunataka tuseme tumemwona iwe ni wewe katika jina la Yesu. Mungu akupe kuwa na bidii katika jina la Yesu. I pray for your feet in the name of, naomba kwa ajili ya miguu yako in the mighty name of Jesus. Mungu akupe utayari katika ile kazi ameweka katika maisha yako. I pray for your spiritual eye to be open to see the assignment that God has given you, the ordained assignment katika maisha yako. I pray in the name of Jesus. May you see in the name of Jesus. May you see and start working on the assignment that God called you to do in the name of Jesus. May you not stay on the ground floor, but come up there in your place where God wants you to be. In the mighty name of Jesus, I pray. I pray, I pray, I pray, I pray in the name of Jesus. Mungu akunyanyue katika jina la Yesu. Mungu akupe bidii katika miguu yako. Akupe utayari katika miguu yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. I pray in the name of Jesus. Kila kamba, kila maneno, kila vifungo vinavyokuzuia usiwe wewe ambaye unatakiwa kuwa, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I speak from the throne. Katika kiti ambacho nimeketi pamoja na Bwana na kutawala pamoja na Bwana, hautakaa mahali hapo ulipo katika jina la Yesu. Utainuka katika jina la Yesu. Utakwenda na kuwa yule ambaye Mungu amesema unatakiwa kuwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. It is done to you and it is done to you. You will testify what God will do to you. I bless your business. I bless your life. I bless your family. I speak turnaround in your life, in your family, in everything you touch and do, it shall prosper in the mighty name of Jesus. You are a blessing to many generations. Katika jina la Yesu.
Karibu tena na tena ukisikiliza kile ambacho tunaachilia katika platform hii. Mungu wangu akubariki sana na ubarikiwe katika jina la Yesu. Shalom.